Kwa kweli huu ndio uongozi wa kujitolea, wa kujituma, kuonyesha mfano na ubunifu katika mazingira magumu kwa nyenzo mlizonazo, lakini mmeweza kufanya kitu kizuri sana. Mimi nawapongeza sana. Nakumbuka kipindi kile katika swala la kutafuta eneo la kuswali ilibidi tuanze kutafuta njia ya kupita wapi, lakini sasa hivi mmetengeneza njia vizuri. Mimi niwaambie tu nashukuru sana jiji kwa kuendelea kuwaunga mkono, na tutakutana, nadhani tutaita uongozi wa jiji na nyinyi na mkoa tuone kitu gani tunaweza tukafanya kuboresha vizuri hali ilivyo na changamoto hizi mlizosema. Lakini niwapongeze sana, niwapongeze kwa kazi nzuri, lakini naomba tuhamasishe kila mmoja achukue kitambulisho. Hivi vitambulisho vya wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo ambayo tumepata ni mtaji, kwa sababu ni kwanza ni kidijitali, lakini sasa kuna fedha ziko benki milioni 18, bilioni 18.5 serikali imeipa NMB iwakopesha wafanyabiashara wadogo. Sasa mtaji wako na garanti yako ni kile kipande ambacho unacho, na kwa sababu utakuwa unatambulika na uongozi wa soko, watakuwa wana, kwa hivyo ni rahisi kuweza kurudisha na bila kufanya nani yoyote, udanganyifu aina yoyote. Rais Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Soko letu la Tangamano oye! Asanteni na mbarikiwe sana.
Lakini kuzunguka kwenda mpaka mwisho wa hili jengo kwenda chini kule ndio sehemu ambayo iliyobakia kufanya maboresho kwa maboresho.
Kufanya hii nani safi sana.
Nafikiri tukimaliza hii tutakuwa na idadi ya watu na vizimba, lakini tuhakikisha kila mmoja anakuwa na kitambulisho cha mjasiriamali.
Sasa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa, zoezi hili tumelifanya sisi kwa kujitolea.
Ndio.
Kwa kweli kuna changamoto ni nyingi tunakutana nazo, na tumekutana mpaka na changamoto. Nafikiri mkuu wa wilaya alikuja hapa akajaribu kutuongezea nguvu, ndio tukaanza kupata mafanikio hili zoezi.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Limekuwa na changamoto ni nyingi, lakini pia vitendea kazi, tunapambana na vitendea kazi vya kienyeji, lakini pia bajeti ya namna ya kuweza kuendeleza hili zoezi inakuwa ni ndogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaomba pale ambapo pana madhaifu labda muweze kutusaidia na support kubwa ili tuweze kuhakikisha soko letu linakuwa safi na salama.
Sawa sawa. Hamna neno. Mimi kwanza na
Lakini changamoto kubwa kabisa tulionayo sehemu ya kuhifadhia taka.
ndio.
Tumejitahidi eneo hili sasa hivi halina dampo la taka hata moja. Kwa hiyo sasa sehemu ya kuhifadhia sasa inakuwa ni changamoto skip. Lakini cha pili ni vyoo. Vyoo vya wanaume ni kimoja tu. Kwa hiyo inakuwa ni foleni, wakati mwingine ukifika pale pamejaa watu wamesimama, inabidi wengine watoke nje kutafuta vyoo vya msikiti. Lakini changamoto nyingine ni mabomba ya maji safi. Hatuna. Wale mama ambao wanauza maji na wanaopika vyakula wanaenda nje kuchota, eneo hili halina mabomba ya maji. Hiyo ndio changamoto ambayo tunayo. Nyingine na ya mwisho ni tunahitaji pia tukimaliza tutengeneze parking ya magari na baskeli, kwa sababu hapa patakuwa kuna tena sehemu ya kuegesha magari wala baskeli. Upande huu wa mtendaji na upande ule wa uwanjani. Tutakuwa na parking rasmi ambazo sasa itakuwa hizo watu wakiingia hapa wanaweka magari yao na pikipiki, lakini pia tuweze kuzalisha kipato katika halmashauri ya jiji letu la Tanga. Ya kingine tunahitaji fence ya kutenganisha uwanja wa soko na eneo la uwanja mwingine ili kuepusha migogoro isiyokuwa lazima. Nafikiri ushapata taarifa ya migogoro mbalimbali hapa, lakini mkitenganisha namna ile inakuwa heshima inakuwepo kulingana na matumizi ya uwanja uliokuwepo. Kwa hiyo naomba mheshimiwa tusaidie.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Makofi, makofi kwa mwenyekiti na uongozi.